Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Harmonize Konde Boy Mjeshi hapa.
Yep.
Harmonize bwana huyu ila Harmonize eh? Harmonize bwana ameweza kuzungumzia swala la Tiwa Savage bwana.
Jamaa hataki kubaki nyuma nyuma.
Na katika kulizungumzia kwake ni shida.
Hataki kubaki nyuma Harmonize. Huwa hataki kuonekana yeye. Wanasema kwamba Harmonize
Ni kwamba Harmonize connection ameipata leo au alipata zamani ila akavunga kwanza.
alikuwa ametulia kwanza pepo ile akija kuchomoka, unajua ile ilikuwa kwa mfano naye angeongea kipindi kile, singekuwa na nguvu sana. Huwa anabaki wanasubiri kwanza watu wapoe, nikija kuchomoka mimi basi nachomoka na tukio kubwa sana.
Nionekane mwenyewe.
Nilikuwa mimi naonekana ndo mnyama, mnyama mwenyewe mzee wa mitambo. Kwa kaiona.
Kaiona.
Na juzi kati so walikuwa wote wa Marekani hawa. Na Ibra nini wakakuta.
Tiwa Savage akasalimiana kabisa na Ibra.
Ibra kwa manake mwamba.
Alafu mwisho wa siku leo ameona connection na amepost. Alafu anakuja na amepost hapa Tiwa Savage jamani, kudhihirisha kwamba bwana connection niliiona.
Okay.
Alafu jamaa akaandikaje? So sexy Tiwa. Alafu akaweka emoji ya kuziba macho na kutoa kauli yani safi.
Nimeiona. You are so sexy Tiwa.
Anasema so sexy Tiwa, akaziba macho alafu akaweka na kauli nje.
Anatamani kabisa yani. Jeshi. Moshi Masigala.
Huyu hawezi kutoa hata collab na Ibra. Tiwa.
Ameshafuta matili yote ameshafuta.
Au alikataa eti.
Huenda alikataa ndo. Sasa unajua msanii mkubwa hivyo kwa sababu walio wengi walikuwa wanampa moyo lakini ile Harmonize kama vile nimeielewa au ndo nimeipata.
Wanampa moyo.
Nilikuwa nimefukuzia ile Harmonize toka siku nyingi. Nani anayo mwanangu? Unajua kuomba huyu Harmonize kuomba kwa watu ambao wale waombea ombea ni kazi. Kwa hiyo inabidi Mungu utaipatia wapi mwanangu? Sasa nikimwomba mtu fulani itaonekana Mungu anajizalilisha. Kwa anavunga tutaipata tu mwanangu, ndio jeshi. Kwa ameiokoa akaicheki mara mbili mbili akasema okay. Uko vizuri sana.
Wewe ni miongoni mwa watu mlioziona.
Zile video nijaribu kuifuatilia sana mimi niweze, kwa sababu unajua ili tuseme tuombe kuja kukemea, unakuja unakemea kwa kutoa mifano.
Na kitu ambacho nakijua.
Kwa mfano juzi hapa kuna video ya mdada niliona. Video chafu kabisa, ni mtu mkubwa.
Aya, wewe ulifanyaje uliona?
Siku ni bado niko kwenye harakati ya kuitafuta, lakini
Harmonize sasa ameiona anakuambia ni so sexy.
so sexy Tiwa, so sexy Tiwa.
So sexy pia.
Uko vizuri.
Alafu anaweka emoji ya kulamba ulimi na alafu na kajicho kamoja kwamba ametamani na yeye.
Analamba ulimi yani ametamani naye pia. Jamani Harmonize. Harmonize atembea na upepo mshikaji. Wakati watu ambao watembeaga na upepo. Huyu hapa yuko vizuri sana.
Sasa anajaribia.
Sana. Huyu ni mtu msanii mkubwa afu pia huyu unayemwongelea msanii mkubwa afu.
Sema angekemea labda tete.
Kwamba sio vizuri moto na nini, mnasambaza
Kwa wanaume mnaosambaza na nini, mnaochukua video wapenzi wenu.
sambaza sio vizuri. Pole sana Tiwa Savage, lakini nakwambia so sexy Tiwa.
Alafu na kuweka kaimoja, alafu unajua kaimoja kakuziba macho, alafu na kakuweka kaimoja kama tamanio, ndo shida.
Ka emoji fulani. Yani mshikaji hapa anashindwa, ajui kwamba kuna akina Davido wanamfuatilia, Harmonize, kuna akina nani, akina Burna Boy, rafiki zake.
Kwamba jamani lakini pia sema labda jamaa ameona simevuja.
Na dunia nzima inajua. Nasikia mpaka dada watu masi mpaka makampuni yameanza kujikataa.
Yamekataa sijui makampuni manne.
Kwa hiyo maana yake unaona kabisa ni anapitia situation fulani ambayo yani sometimes vitu vinaweza, unajua kusema kwamba sasa sisi tumpe mtu atutangazie biashara zetu, kampuni kubwa kama sisi, mtu ambaye video zake chafu ziko mtandaoni, tunaonekana sisi ni watu wa ovyo. Unajua sometimes mambo yanaweza katokea hapo jikuta tunaharibikiwa kabisa. Yeye alijiaminisha kwamba hata ikivuja si nini, don't fear, siogopi chochote hata ikienda hewani. Lakini mwisho wa siku unaweza kujaribia sana, cheki watu wanaanza kujikataa, wanajinani. No matter kipindi kile Harmonize ya hata watu pia unaweza kuwa kuingia unakuwa ni kazi, labda hadi mwaka zipite siku nyingi sana watu wasahau ile tukio.
Hata wapi wanakuwa na sita
Ni sawa hata Harmonize kipindi kile ile zima taa wanadai kwamba kipindi kile ile video imesambaa ndio makampuni yake yakaanza tukaanza kwa tuone tena anatangaza Sayona, tuone anatangaza CRDB nini.
Ndio makampuni yale.
Kwa watu wakahisi labda huenda kule pia makampuni yalijikataa yakaterminate mikataba. Unajua? Kwa hiyo huenda ni kweli. Kwa hiyo Harmonize naye kwa sababu zima taa ilitembea na yeye amebidi naye atembee na Tiwa Savage. So sexy. Wote tushapata janga kama hili. Wewe usiwaze, mimi mwenyewe nishazushiwa kwenye zima taa. Lakini kwa hiyo usiwaze kabisa, tupo pamoja.
Huyu hapa akaja akasema kwamba yani kila siku bwana ana mambo mapya hadi Chidi anakosa kusikika. Yani Chidi anatoa ngoma, ye naye anatoa vionjo. Ona sasa leo tuna kwamba ona sasa leo tena kamposti Tiwa. Chidi atamposti lini?
Kwamba anashinda kutembea na wakati, kwamba hajui kwamba yeye ana nguvu. Of course yeye Harmonize anachojisahau ni kwamba hata kama ana promote wasanii wake, lakini pia anajisahau kwamba mimi nina nguvu, nikifanya kitu kingine tofauti na hiki ambacho ninachokifanya watasahau kile kitu ambacho nakipromote, wataanza concentrate na kitu hiki.
Watu wanasahau
Kwa hiyo ni bora ukatumia nguvu kubwa sana kwenye kupromote kazi za vijana wako kuliko kukomalia kuongelea mambo kama ambayo yako nje ya kazi.
Mwingine sasa kwamba yani anapenda sana kutrend Instagram, alafu check sasa hadi sasa hivi kwamba alafu check sasa hadi sasa hivi hivyo vionjo vya ngoma zake hata viongelewi, anayeongelewa ni Tiwa.
Tiwa Savage, kwa sababu umeyataka
Mwingine sasa kwamba anapenda tumuongelee tu huyu akafyonza. Mwingine sasa kwamba ndio msanii mkubwa kweli huyu, anafanya vitu vya aibu hivi, ni huruma na ujinga na upumbavu. Angesapoti hata Kelly au Chidi, kwamba angemsapoti hata Killy au Chidi au Country Boy. Anasema kwamba hivi Country Boy kweli yupo? Angela anasubiri amuige Zuchu. Da, mambo ni magumu.
vitu vidogo unajikuta unaporomoka. Unakuta yeye unajua Harmonize, mimi ninachoamini kwanza, sawa anaweza kawa ameandika kwa makusudi hivyo, lakini kwa njia ya kumsifia kwamba you are so sexy nini uko vizuri, kwa sababu unajua kumsifia mwanamke hata kama amependeza kwamba you are looking so sexy, no? Kwa hiyo yeye kamsifia tu hivyo, lakini sasa watu wakatafasiri kwamba ni ile video ambayo ilitrend ikasambaa hivi karibuni. Kwa hiyo na wewe umeamua kutembea na upepo huo huo, na baada ya kufanya vitu vya maana unaanza kuongelea vitu kama hivyo. Kwa nini usingeposti zamani? Watu wanahisi ni mchezo ambao unaofanya wa kipuuzi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba jamani, huyu kashajichokea mwenzenu, hata mapicha yake kwamba toka mapicha yake ya uchi alipopostiwa mpaka leo hana hata ubalozi, kashachoka.
Hana mchongo wote.
Hala mchongo wote.
Kwa hiyo maana yake mwisho wa siku na mchongo unaharibika kwa sababu ya vitu ambavyo tunavifanya, vitu vya kipuuzi. Kwa hiyo inabidi sometimes tuwe makini sana na vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu.
Huyu anasema kwamba Amini Mwamba, wewe unamuonaje maisha yake? Hata Lavalava anaishi kistaa kuliko hata yeye. Kifutu.
Kwa Lavalava wewe kumbe ndo mtu ashakuwa mfano, sio? Ati anaishi kistar kuliko. Kwani yule ni star kabisa mbona?
Huyu anasema kwamba Tiwa sio type yako, labda afa, kwamba hata afe afufuke akiwa kipofu hawezi kuwa na wewe,
Hata siku moja.
kwa sababu ameonyesha matamanio.
Anaonyesha anatamani kuwa naye, yani kuandika vile anaonyesha kama vile mwamba ameingiwa na tamaa, anasema da, kupata mtoto kama huyu itakuwa ni burudani sana.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba kama hujapata connection please, njoo ni follow alafu nikutumie chop. Huyu mwingine anasema kwamba ametoa kionjo ya ngoma yake imebuma, sasa anatafuta kiki nyingine. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.